Kuna masuala hayatuweki pamoja vizuri, na tukimalizana kuuana utamuongoza nani? Na huwezi kufurahia haki za demokrasia wakati huna uhakika kama utarudi nyumbani baada ya kutoka asubuhi. Ndio maana wengi tukitoka tunageuka mara nyingi kuangalia watoto. Sijui kama ni mimi tu, kwa sababu kila nikitoka najiuliza nitarudi, alafu nageuka na waangalia kama mara mbili tatu, alafu natabasamu ili nijifariji kwamba I have seen them 3 times. Kwa hiyo hata ikitokeza tofauti, let it be. Kwani tufike hapo kama taifa? TLS leo tumekuja hapa sio kama washindani wa taasisi. We came here kama marafiki wa amani na haki wa taifa hili, tuweze kuliunganisha taifa letu na tuwe na sauti moja. Tunaweza tukawa na uchungu, lakini tusiongozwe na uchungu katika kufikiri na kuamua mambo yenye maslahi kwa taifa letu. Hekima, busara ituongoze. Taifa hili sisi hatuko hapa by default. Tuko hapa kuandaa wenzetu watakaokuja miaka 500 ijayo. Kwa hiyo unapopanga, unapoamua, unapotafakari, fikiri wale wanaokuja, usifikiri kesho. Kwa hiyo ukifikiri ninahitaji kuua mwenzangu, angalia jirani yako hapo, nani wa kumuua? Hayupo. Ukimwangalia you just see a friend, lakini kuna misunderstanding.